Hebu tu wa kweli, Simba sasa hivi bado haijajipata. Hizi ni propaganda zimetengenezwa kwamba Simba tayari na timu, lakini kiukweli bado. Na ndio maana unaweza kuona fitina nyingi ambazo wanazoletewa Young Africa, ili sisi tunapewa in favor kwa Simba na mashabiki wake tunafurahi kwamba jinsi gani bodi ya ligi inatubeba hili jambo, lakini sisi tuwatendei haki bodi ya ligi, tunawaangusha. Watu wanatubeba, hatubebeki. Kwenye mechi tano tumeambiwa tucheze mechi mbili, tupewe nini kama mashabiki wa Simba? Ndio hapo mimi ninaposhangaa, watu wanatubeba lakini si hatubebeki.
Aha. Kuna wanaosema kwamba Simba haina watu wa kubadilisha kwa maana ya kufanya sabu, kwamba wanapofanya sabu kipindi cha pili Simba huwa inabadilika, inashuka kwa sababu wale wachezaji bora wanakuwa wanaondolewa, kwamba nje inakuwa hamna wachezaji bora. Ni kweli Simba inakosa watu wa kubadilisha
Mimi kila siku nazungumza kitu kimoja, lakini nina imani ipo siku mashabiki wenzangu wa Simba watanielewa. Simba kipindi cha pili, kila siku nazungumza hili jambo, timu haina muunganiko, timu inakata moto. Simba tumewasajili wachezaji wazuri, hawa wachezaji tuliwasajili wanne ni wazuri, ni quality player, wana hadhi ya nyota 5. Lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawastahili kuchezea Simba. Na ndio maana mwanzo mimi nilisema, nilimgusa Mligo, watu wengi wakanijia juu. Lakini unamuona sasa hivi huyu bwana mdogo Kibabage kawaziba midomo wote waliokuwa na mheshimu Mligo. Mligo na Kibabage of course ardhi na mbingu. Na kuna wachezaji wa Simba wengi hawastahili kuchezea Simba. Pamoja tuna quality player, ndio maana nakwambia kuna wachezaji ambao wao quality ambao tukizungumzia katika dirisha dogo, wakina Liemba, wakina Lesana Gay, wakina hawa, wakina Rushine Dorok, hawa wanapozidiwa Simba haina plan B. Simba inakata moto. Na ndio maana naambia mashabiki wenzangu, kwa msimu huu tusijipe matumaini kabisa.
kupata ubingwa.
Ubingwa unaotolea wapi?